Na kupokonywa maisha hakutatuzuia sisi wananchi kunyakua uhuru wetu. Haki ya jasho letu, haki ya jasho letu.
Tumekataa kupiga magoti mbele ya
Dear Mr. President, this is an open letter from our bloody wounded bodies,
broken bones and hearts. A cry of mothers for what the police did to their sons and husbands, of pregnant women who fell victims. From angry Wanjiku, who you have chosen to hold with no regard. Have our lives become a joke to you, Mr. President? Do we only matter when we translate to votes? Is this the legacy you spoke about, of batons and whips, boots and tear gas canisters? Well in, Mr. President, your legacy is beautifully weaving, and we shall not forget. At this time when the world is dealing with the COVID-19 pandemic, your citizenry needs support, not brutality. What was witnessed on day one of the curfew is not only unconstitutional, but a gross violation of human rights and a defeated approach towards eradication of the pandemic. We deserve dignity and a police service that abides to the rule of law. Through their actions, they might have caused irreversible damage or spreading the virus even more, which then beats the logic of why the curfew was put in the first place. Kenyans are not indisciplined, Mr. President. Kenyans are not uncooperative. No one wants to die from the pandemic. In fact, we all want to combat this disease so that we can resume our normal lives. For us to get home by 7, ensure all employers release their employees early from work. Regulate matatu fares so that we don't see citizens stranded in their hundreds trying to walk home. Come up with measures that cover every single Kenyan, from the street children, people living in informal settlements, the old and vulnerable. Provide solutions, Mr. President, not just orders. The pronunciation of a curfew did not suspend our constitution and the rights of every Kenyan. We are not pleading anymore. We are demanding from the powers vested upon us by Article 1 of our Constitution. Wanjiku holds the power, and if her voice is not heard, she will rise and fight for her rights. To you, Mr. President, and the elected members of Parliament, Kenya has faced insurmountable challenges and has overcome. COVID-19 will be no exception, and when we have overcome, we shall, in your famous words, revisit.
First, we don't understand why the government had to place people under curfew.
Inafaa to come up with a way, kukuwe na a way, tuseme maybe the security agencies ama tuseme the IG na the CS Matiang'i watoe directive na pia measures the way they are going to protect people.
So personally, the IG Mutyambai, I expect him to resign today. That is what I expect from him. And show leadership that what happened yesterday was wrong and it will never happen again.
Kuna vijana wengine wameumizwa hata mtaani. Kuna boy fulani huko Vietnam alipigwa juzi day one. Alipigwa amepigwa huko magoti nini, kuna mainjury unacheki. Na si fiti.
Mi kwanza jana wameninyorosha ile kuniconfirm kwanza ile wana nikajua yenyewe hii mboko ni real. Walinilamba ile fine hadi wakanivunjia indicator ya nduthi, but nikasema tu ni sawa.
Unajua saa kwanza sisi watu wa huku slum venye tumeumia. Juu kama fare ilikuwa tukienda tao, ikienda do mingi sana ni 20 bob, ikikuwa do mingi sana ni 30. Saa hii ni so.
So kuenda tu
So kuenda tu na kuna sadi utapata ni wanchwani.
Kitu watu wakiunderstand, wakisikia the word curfew, wana understand ile curfew yenye ilikuwa the Moi era. Na unajua hiyo curfew ilikuwa ni hatari sana kwa watu, ilikuwa ni watu kuchapwa na nini na nini, so watu walikuwa ni kama wana expect pia kuchapwa na kuwa na hiyo Commotion na polisi.
Karao wana take advantage, watu wanapigwa, watu waangalii, kuna mama wako tao na watoto wameenda kuhustle. Unapata kuna jamaa fulani ametoka Mukuru ameenda mpaka Inda mguu, anafaa rudi by 7, unaona? So karau angalii hizo vitu zote, yeye anakupata after 7 anaanza kukupiga, unaona? Of which sidhani kama definition ya curfew ni hiyo.
Ukiangalia the way the law ina state kuhusu curfew, inafaa kama uko area fulani na hauko kwako, inafaa usurrender to the nearest police station. So inafaa polisi wakulinde kwanza, hiyo ni kitu ya kwanza. But unapata hiyo mechanism ya tuseme maybe ureport to the nearest police station ama nyumba kumi ama chief, hakuna hiyo mechanism.
Jana wamepiga watu wengi sana, bado juzi wamepiga watu wengi sana na kushinda wakichapisha marisasi hadi tunashangaa kwa nini ile time ya war, ile time ya Al-Shabaab.
Vitu nimeona social media yenyewe hazifurahishi. Kama kweli ni curfew, sidhani kama kuna pale imeandikwa kwa curfew lazima watu wachapwe.
Yeah, kama jana mimi ile mtaa nakaa hapa Kayole, kumekuwa na watu wamekuwa like watu waliingia mapema venye inafaa ikuwe, but kulikuwa na tear gas, and I believe that those tear gas that gava ina waste, they buy from our taxes.
Curfew ime affect vitu vingi sana. Saikolojia pia imekuwa affected, sio ile things that we have been doing.
Public transport walifunga mapema sana kuliko kawaida. Mtu yuko town kule, gari tayari hakuna saa 11, saa 10, saa 12. Sasa atafikaje Changamwe? Akipiga mguu mpaka Kibarani, akifika saa 1 imefikia Kibarani. Polisi tayari wanaanza, kwa sababu hajafika kwake nyumbani, unaona kwamba wanaenda kumhara.
Tukishikwa na attack usiku inafaa tukimbizwe hospitali. Na hii story ya curfew, definitely hata ukiambia mtu ati wewe ni mgonjwa unapelekwa hospitali au mapolisi maybe watasikia, kwa sababu niliona kenye vile wanafanya huko Mombasa, hawataki waongeleshi mtu, wakikupata wanakuchapa.
Waliweka curfew. Hata wakutaka kujua nani wataumia na hiyo curfew. I'm speaking about sex workers, wale watu wanafanya kwa bar, wale watu ma artist wana performing at night. Sasa hakuna kushikana hakuna crowds, hakuna ku crowd in a place. That means ma artist wetu hawawezi perform.
Kuna kitu inaitwa return of flying toilets, kwa sababu nikiongelea kama hapa Kamkunji where we host two of the largest slums in Kenya, Majengo and Kiambio, unapata watu wana machoo kwa nyumba. People are relying on public toilets zenye ziko distance away manze.
Imeweza kutu affect sana kwa sababu one thing kama biashara zimeweza kuenda low.
Kama sabuni ni ngumu kupata kwa watu wengine, haswa wenye wanaishi kwa kijiji. Saizi waendi kazini, wengine wao hata wafanyi biashara zao, so unapata hizi vifaa za kukinga corona imekuwa expensive, of which wengine hawezi hata afford.
Sisi wase wa Mukuru community unapata hatuna stima. Kenya Power walitutolea matransformer zote. So imagine hatuna nare, utapataje information gava imesema kukuwe na lockdown?
Si hao ndo walitufeli huko juu na kukosa kutufungia boda. Sasa mbona watu harakishe huku chini na walishatufeli huko juu? Ni watupe tu process yetu polepole. Kwanza huku kwetu slum maji inakuja once a week. Mimi niko na mtungi 5 kwa nyumba, nafaa kuoga, nafaa kuosha mtoto, nafaa kupika in a week. Hiyo mtungi 5 inaweza tosha?
We've also had incidences where motorists are claiming that they are being extorted of the money from the very many roadblocks that have now been set up. Insecurity has also risen in Kisumu. We've had incidences where thugs, criminals with machetes, armed with very crude weapons, are raiding houses. This is common in estates like Migosi, Lolwe, Kawash area.
Pale hivyo ghetto, story manze, vitu ni different kwa ground, kwa sababu unacheki kama siku ya pili ya curfew tukiamkia tulipata bodies mbili kwa rodi, na wasee wanasema ni makarao walimaliza hao wasee na hizo mabeatings. So ngori inakuwa sisi tutaogopa corona ama tutaogopa makarao? It is so unfortunate that hii conversation imetoka from how to protect ourselves from corona to how we protect ourselves from police brutality. Juu sasa hata ukiangalia zile conversations zinaendelea ni wasee wana try ku exchange experiences za venye walibitikwa ma area zao.
The face that we should have right now as a country is that of having a desire to do away with this epidemic. And that face, we are not going to do away with it with rungus.
Hili janga la corona limefanya sasa we must all come together and speak up, manze. Zile scandals za corruption sasa tulikuwa tunalenga saizi, manze, look at how they are costing us. All the public facilities are incapacitated, manze, hata haziwezi deal na hizi issues, manze.
On the side of the government, one, they should provide people with clean water, detergents and soap, especially people living in slum areas, informal settlements, and rural villages.
Dear Kenyans, let us all unite and beat this pandemic. Let us observe the health guidelines provided, observe the curfew hours, keep the social distance, wash your hands with soap and water, and in the event you show symptoms, do not panic. Seek medical attention. Pamoja tuangamize corona.
Organize, educate, liberate.
Haki ya jasho letu.